Asante mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Nyapala Entertainment, uko na mimi Director Nyapala aka Mwakionde, niko na mwalimu wa kwaya ambayo leo ilikuwa inahudumu tangu asubuhi. Atatueleza kwaya inaitwa jina gani na yeye mwenyewe na namna ambavyo anavyotumika kwenye hii kwaya kama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtumishi.
Asante sana. Unaweza ukanieleza majina yako nijue, na nataka tuende moja kwa moja jina na kwaya alafu na namna ambavyo mnatumika.
Ni mimi kwa majina naitwa Stefano Bernard, ni mwalimu wa kwaya hii ya hali ya hewa.
Naam.
Japo sipo peke yangu, nina walimu wenzangu wawili na tunafanya kazi kwa kushirikiana.
Hii kwaya inapatikana maeneo gani?
Kwaya hii inapatikana, mwanzoni ilikuwa ni mtaa wa Kinyerezi, kanisa la hali ya hewa mtaa wa Kinyerezi, lakini sasa hivi ni mtaa wa Maramba, kanisa la hali ya hewa. Ni kanisa ambalo liko juu sana kuliko makanisa yote bila shaka hapa Dar es Salaam nzima. Ni kanisa ambalo liko kwenye nyanda za juu sana kwa Dar es Salaam hii ya Kilimani.
Kwa maana ya kwamba Kilimani. Okay, hii ni maeneo yale ambayo tunasema tunaita kama ni hali ya hewa kuliko na kuna ule mtambo wa hali ya hewa.
Ya kuna mtambo wa hali ya hewa nani fulani hivi, mtambo kama liduara fulani hivi la hali ya hewa. Kwa hiyo tupo maeneo yale.
Hii kwaya ina muda gani mpaka sasa?
Na mpaka sasa hivi hapa kwaya hii ina muda wa miaka 2 toka tulivyotengwa kuwa kanisa. Ya, tuna muda wa miaka 2. Kwa hiyo kwaya rasmi, kwaya ya kanisa hali ya hewa ni miaka 2 mpaka sasa hivi.
Ni mafanikio gani ambayo mmeyapata tangu kuanza? Kwa sababu tunazungumzia kiroho, tunazungumzia mabadiliko wa tabia na mambo mengine. Lengo letu sisi ni uinjilisti na kubadilisha mioyo ya watu.
Ya, nipende tu kusema kwamba kwaya yetu ya hali ya hewa ni kwaya ya kiinjilisti kwa sababu ndani ya mwaka huu tumeshafanya mkutano wa kwanza ambao ulikuwa unasimamiwa na kwaya, umeona. Lakini tuna mkutano tena mwingine tunategemea kufanya mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo mafanikio tuliyoona ni kwamba tumewafikia watu wengi sana kwa njia ya uimbaji, lakini pia na kwa kupitia mahubiri mbalimbali tunafanya uinjilisti katika sehemu mbalimbali kwaya ya hali ya hewa. Ndio.
Namna gani watu wanaweza kuwapata labda kama watawahitaji kuwapata?
Ya, kwa ujumla ni kwamba utaratibu ni ule ule wa kanisa kwamba lazima barua ipitie kwenye kanisa bana, kwenye mtaa wa Maramba sasa ambako hatujapata mchungaji ambaye ni wa pale wa mtaa, mchungaji wa mtaa, tuna mchungaji ambaye ndiye anayetusimamia kwa sasa, Pastor Rumbe.
Okay.
Ya, ndio.
Pastor Rumbe namfahamu. Ni pastor ambaye anapenda mziki sana.
Ya,
Mbali ya hapo nyinyi wenyewe mumesha rekodi?
ndio. Ya, tumeshaanza kurekodi na mpaka sasa hivi nyimbo 4 zishakamilika, lakini pia tunaendelea kukamilisha album. Kwa hiyo bado tupo kwenye mfululizo, tunaendelea kurekodi, tunaanza kidogo kidogo. Tumeanza na nyimbo 4, lakini tutahakikisha kwamba mwaka huu tutakuwa tumemaliza albamu nzima ya nyimbo zisizopungua 10.
Mna account yote ya YouTube labda Facebook au Instagram?
Ya, ni mpango ambao utakamilika muda si mrefu. Ni mpango ambao tuko nao na tunategemea tufanikishe ndani ya muda huu mfupi tu, kwa sababu tulikuwa tunasubiria nyimbo zetu zianze kutoka huko studio ili tuanze kufanya mchakato wa kufungua akaunti. Ni jambo ambalo lipo kwenye mipangilio yetu.
Basi mimi nakushukuru sana. Ya maana nahitaji watu wajue tunatendaje kazi na tunafikaje.
Ndiyo, asante sana. Sawa.
Kwa mimi niwashukuru sana kwa kufika hapa Msingwa na nina imani kabisa kama mmebarikiwa.
Amina. Amina, amina. Tumebarikiwa na kwa kweli tumefurahia kuwepo hapa Msingwa.
Je, mnadhani kuna kwaya yote ambayo mmevutwa nayo kama mnaweza mkaialika kwenye huduma zenu kule hali ya hewa?
Ya, niseme tu kwamba kwaya zote ambazo nimeziona leo ikiwemo kwaya ya Msingwa, kwaya ya Saranga, binafsi zimenibariki. Uimbaji wao ni mzuri na niseme tu kwamba hazina zipo nyingi, hazina zipo nyingi na nimeona hazina pia katika makanisa ya mawili.
Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana.
Yeah.
Barikiwa pia mtumishi.
Basi mimi nimefurahi kuwa na wewe mwalimu.
Na mimi nimefurahi pia.
Asante sana. Na umesema jina?
Amina. Jina naitwa Stefano Bernard.
Stefano Bernard.
Yeah.
Mungu akubariki sana mwalimu Stefano.
Barikiwa pia na wewe.
Amina.
Karibu sana hali ya hewa.
Bariki sana.
Amina.
Nitakuja.
Amina.
Haya.
Karibu sana.
Asante mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Nyapala Entertainment. Na nimemaliza kuongea na mwalimu sasa, na bila shaka kwa sababu ya kile ambacho umekisikia utaendelea kuwapata. Tutawatafuta, maana amesema ameshaanza kurekodi. Tutatafuta hali ya hewa tujue namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Bye bye.